Ni GOA welfare. Ni welfare yetu ya church ya kila mwezi, contribution ya welfare yetu ya church ya GOA ya kila mwezi. Mnakumbushwa kama ungependa kuupdate contribution yako ya welfare, tafadhali ona Teacher Emily ama Mama Siko. Na pia tunakumbushwa na hao viongozi wa welfare ya kwamba next Sunday baada ya ibada tutakuwa na mkutano ya welfare members. Na pia kama ungependa kujoin welfare ama labda unajiuliza hiyo welfare inaenda aje na ungependa kuelezwa, tafadhali next Sunday baada ya ibada all welfare members na wote wenye wangependa kujoin na wale defaulters, kama ungependa kuadjust, baada ya ibada next Sunday tutakuwa na mkutano ya welfare. And then next ni Friday prayers. Kila Ijumaa tunakuwa na maombi hapa kanisani. Kwa hivyo kama kuna hiyo mvuto ya kuja maombi, kanisa imefunguliwa na umekaribishwa. And then next ni group ya wamama ya Abigail. Mnaombwa na kiongozi wenu baada ya ibada mbaki kidogo ili mujadiliane 1 2 3. Next ni women retreat. Retreat ya wamama ambayo itakuwa tarehe 3 mwezi huu wa 5 ambayo ni hii Saturday. Kwa hivyo mnakumbushwa muendelee na registration ya 250. Tafadhali kama uko na 250 yako, retreat ni hii Friday. Kwa hivyo ona treasurer wenu ambao nimeambiwa ni Mama Deborah. Muendelee na registration, tarehe imefika, ni Saturday. And then next ni intercessory kesha ambayo huwa inafanyika kila end month, kila wiki ya mwisho ya mwezi. Sasa hii ya hii mwezi ilifaa ikuwe hii Friday ambayo inakuja. Sasa imesukumwa hadi next month, the first week of the month of June, kwa sababu ya retreat ya wamama, kwa sababu hii kesha imefunguliwa kwa kila mtu, na kwa sababu Saturday wamama watakuwa na retreat, hatungewafungia hiyo mlango ya kuja kesha, pengine kuna wenye wangependa kuja maombi. Kwa hivyo next month June tarehe 5 tutakuwa na intercessory kesha, kesha ambayo inaorganiziwa na wana intercessory, lakini ni kesha ya kila mtu. Kwa hivyo kama kuna msukumo ya kuja maombi, si kwamba ni intercessory peke yao wanakuja, intercessory wanaiorganize tu, lakini ni kesha ya kila mtu. And then we go to weekly fellowship ambayo nitaanza na Jerusalem ambayo inaanza saa 9:30 kila wiki, kila Jumanne, every Tuesday. Na hii Tuesday wana Jerusalem wote mtaenda kwa Mama Elvis. Mama Elvis ako hapo ameinua mkono kumaanisha amewakaribisha. And then Berea. Berea pia inaanza saa 9:30 kila Wednesday. Na hii Wednesday wana Berea wote mtakuja hapa kanisani. And then Canaan Fellowship, fellowship ya watu wa kibarua, watu wenye wanaenda kazi mchana. Ukishatoka kazi pengine saa 11, kuna fellowship ambayo inaanza saa 1 na inakuwa hapa kanisani toka saa 1 kamili na inaisha saa 2. Na kwa leo hayo ndio matangazo, mbarikiwe.
Sasa tumefika wakati ambapo tunaenda kusikia neno la Mungu ambaye ndio ilifanya tuje mahali hapa. Sasa kila mmoja ajiandae. Ninaomba ndugu wetu Gitonga utaombea Wewe ni mnenaji. Pole sana. So, sasa wacha niombe dada yetu Esther akaombe mnenaji na tena akaombe sadaka zetu, na Mungu atubariki.
Tusimame tunapoombea neno la Mungu adhuhuri ya leo. Tusimame sote katika uwepo wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunasema asante adhuhuri ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, tunakushukuru. Hata tunaposikia neno lako la adhuhuri ya leo Bwana, tunaomba Mungu wetu ukaweza kutubariki, ukatunenea Bwana, kwa sababu mioyo yetu iko na hamu na kiu ya kusikia neno lako na hata kusikia sauti yako Bwana. Tunakuomba ya kwamba Baba wetu uliye mbinguni ukanenea kila mmoja wetu Bwana, unaelewa kila mtu adhuhuri ya leo Bwana, na tunakuamini hata neno lako litakapokuwa likinenwa, mfalme wa mbinguni, litaweza kufikia kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunambarikisha hata mnenaji wa adhuhuri ya leo mbele zako, tuomba ya kwamba Bwana ukaweza kumbariki, ukamtumia kama chombo chako Bwana anapofikisha ujumbe kwa watu wako Baba wetu katika jina la Yesu Kristo. Asante hata kwa sababu ya matoleo ya watu wako Bwana, tunaibarikisha mbele zako adhuhuri ya leo Mfalme, na tunakuomba ya kwamba kazi zote ambazo zitakapoendelea kufanyika Bwana, ukaendelea kubariki watu wako kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu wewe unatawala. Pokea sifa na hata utukufu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen.